Mtume saa sallam alikuwa na tabia ya kusimama usiku. Bibi Aisha alimuuliza siku moja, kusimama usiku ndiyo, lakini Muhammad, mpaka nyayo zako miguu yako imevimba kwa sababu ya kusimama usiku. Lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ya Rasulullah. Kwa nini unajitesa kiasi hicho na Mungu amekusamehe dhambi zako zote zilizopita na zitakazokuja? Ingelikuwa unafanya haya kwa sababu hujui umesamehe hujasamehe, Mungu kishakusamehe. Unasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Tumekusamehe Muhammad dhambi zako zitakazotangulia na zilizopita. Kwa nini basi unajitia ibada kama hizi mpaka unavimba? Angalau ungesimama kidogo tu basi, lakini mpaka miguu inavimba. Limadha kullu hadha? Haya yote yanasababishwa na jambo gani? Mtume akajibu, jibu la Mtume kwa Bibi Aisha, afala akunu abdan shakura. Haya nayafanya Aisha kwa sababu napeleka shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tendo la Mtume kushukuru yale mambo ni khuluqul wafa, ni tabia inayoitwa wafa, adamu nisyani aljamil, kwa binadamu kutolisahau uzuri alilotendewa, kwa binadamu kutosahau jambo ambalo mtu amemfaa nalo. Alwafa, maana ya wafa ni utekelezaji wa ahadi, maana ya wafa ni utekelezaji wa amana, maana ya wafa ni kutosahau, ni kutosahau wema na uzuri ambao umefanyiwa na yeyote awaye, yeyote atakayekuwa. Neema hizi ambazo Mungu amenimiminia mimi Muhammad, nani katika waja ambaye anaambia ushasamehewa dhambi zako, fanya upendalo? Hakuna. Sasa kama ni mimi peke yangu, kwa nini nisirudishe shukrani kwa Allah? Kwa nini nisiwe mja mwenye kushukuru kwa haya alionifanyia Allah? Saidina Musa alikuwa akigaragazana na Firaun, mara anamwambia ya Musa anta mashhurun, na wewe anamwambia ya Firaun anta mathburun. Kila mmoja anampiga mwenzake jambo fulani analoambiwa, we mchawi, we umepiswa, we uzee unakusumbua wewe. Sayyiduna Muhammad walimpa mambo kuliko hayo. Ya ayuha alladhi uzila alayhi dhikru innaka la majnun, walimwambia Mtume, we ni mwenda wazimu. Mtume aliambiwa mwenda wazimu. Nani aliondoa sifa hii ya mwenda wazimu ya kumtetea mtume wake? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wao wamekuambia mwenda wazimu? Wallahi wewe sio mwenda wazimu. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe kwa neema ya Mola wako kwamba uwe mwenda wazimu. Ni neema hii ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad. Na sio hilo tu, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan, walimwambia Mtume wewe si mtume. Mtume gani wewe? Mtume anakuwa anaenda marikiti na yeye. Mtume gani wewe? Lasta mursalan, una utume wowote? Nani aliyeingia kati kueleza habari ya utume wa mtume? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati gani? Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina almursalin, hakika wewe Mtume Muhammad ni miongoni mwa mitume. Hata wakikataa, Mungu anajua kwamba wewe ni mtume. Hii ni neema. Na sio hilo tu, wakati wa mikataba ya Hudaybiyah walipokuja makafiri kuwekeana mikataba na mtume, kwa mtume akaanza kuandika, kaambia Ali uktub bismillahir rahmanir rahim. Kafiri akakamata mkono akasema hatumjui rahmanir rahim sisi, andika bismika allahumma. Rahmanir rahim ndo nani? Si hatumtambui rahmanir rahim, nyinyi mnamtambua nyie, sisi kwetu hatuna rahmanir rahim. Mtume akaandika bismika allahumma, akaandika hadha ma salaha Suhail Muhammada Rasulullah au Rasulullah. Haya ndo yale ambayo wamepatana Muhammad Rasulullah na Suhail. Suhail sema la, usiandike Muhammad Rasulullah. Rasulullah hatukutambui kama mtume. Lau arafna annaka Rasulullah lama qatalnak, kama sisi tunajua wewe ni mtume tusingekuzuia, ungeingia Maka, lakini hatukutambui, ndio maana tunakuambia usije Maka. Kwa hiyo futa Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Tunajua kwamba wewe ni Muhammad, babako Abdullah. Rasulullah inatoka wapi? Mtume kaambia Ali, futa kilima cha Rasulullah. Kaambia Rasulullah, mbona tunakubali udhalilifu? Akamwambia futa. Rasulullah, unakubali udhalilifu? Mtume akasema futa. Alipoona Waislamu ni wazito, Mtume akasema nionyesheni kilima cha Rasulullah. Akaonyeshwa, akakipiga mstari, kwa sababu Mtume kana la yaqra wala yaktub. Hiki kilima cha Rasulullah kakipiga mstari, kakifuta. Kilima cha Muhammadur Rasulullah kimefutwa katika mikataba, lakini Mwenyezi Mungu anasema laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bilhaq la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Qad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Mwisho wa aya hizi nasema Muhammadur Rasulullah. Kilima cha Muhammadur Rasulullah kikaletwa katika Qur'an, kikaandikwa, kikatulia mpaka siku ya Kiyama. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq. Mwisho Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hata mkifuta kilima hichi kitabakia kinasomwa na Waislamu mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni neema ambazo Mtume SAW sallam alikuwa anarudisha shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kwamba hasahau mema anayofanyiwa. Sayyidina Suleiman pia alionyesha mifano hai katika jambo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha atau ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Sayyidina Suleiman anasema ya Rabbi, hizi ni neema kwamba mimi nasikia lugha za ndege, za wanyama, za wadudu. Tuwezeshe kushukuru neema yako, tusiwe ni wenye kusahau neema hizi ambazo umetuneemesha. Mwenyezi Mungu akitupa neema, basi ni haki kwetu sisi tushukuru neema hizo, na tukishukuru neema hizo Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum. Ndugu zangu Waislamu, njoni tuongelee leo khuluqul wafa, adamu nisyani aljamil, mtu kutosahau uzuri, mtu kutosahau jambo. Na moja katika mambo ambayo yanaonyesha wazi kwamba jambo ambalo binadamu hapaswi kulisahau ni neema za Mungu zinazoshuka katika kichwa chake kila siku kuchao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakuna neema zozote zinazokushukieni enyi wanadamu isipokuwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akisema kwamba mimi nirudishe shukrani gani kwa Mungu, nimemwomba anipe kazi miaka 10 hajanipa, nitarudisha shukrani gani kwa Mungu? Kwani kuna yepi ambayo mimi nayaona ni mazuri Mungu kanipa ili nirudishe shukrani kwa Mwenyezi Mungu au nisisahau mazuri hayo? Vipi niwe wafiyu kwa Mwenyezi Mungu? Kwani tumeahidiana kitu gani mimi na Mungu? Wewe utakuwa mwanadamu unaitwa muflis, umefilisika kifikra, kwa sababu kuja kwako hapa ulimwenguni basi umekuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wako, umekuja kwa neema ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake, na unalolifanya lolote liwe dogo au zuri au kubwa au baya, hizo nguvu unalofanya Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa. Kwa hiyo lazima tabia ya alwafa iwepo katika jamii yetu. Alwafau ma Allah.
Kutosahau aliyoyatenda Mwenyezi Mungu au kuwa na tabia ya kulipa alokuwa Mwenyezi Mungu anakudai au madeni ambayo yamefungamana nawe na Mwenyezi Mungu, au kutosahau mazuri aliyokutendea Mwenyezi Mungu. Tabia hii inatupeleka katika baadhi ya maneno tunayoyasoma katika Qur'an kwamba iwapo mtu hatokuwa mtekelezaji wa ahadi, na hasa ahadi alizompa Mwenyezi Mungu, au mtu hatokuwa na tabia ya kutekeleza mazuri aliyotendewa na Mwenyezi Mungu kwa kuyashukuru, anakuwa kiumbe dhaifu, kiumbe naqis katika imani yake, anakuwa kiumbe ambaye watu wanapokuwa na kiumbe huyu katika maisha yao ya kila siku watapata kwamba ni aina mbaya sana ya kiumbe wanayokuwa wameamiliana naye katika maisha ya kila siku, kwa sababu amekosa tabia ya alwafa. Ndugu Waislamu, Qur'ani inasema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, hakika wale wanaokuvoti, wanaokufuata ewe Muhammad, wanaokuunga mkono ewe Muhammad, hakika wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao, yani msaada wa Mungu uko juu yao, nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, mwenye kutoa ahadi hii akaivunja, asishukuru neema za Mungu, asitekeleze ahadi zake alizotoa mbele ya Mungu, ajue kwamba madhara yanarudi katika nafsi yake. Waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Kikaja kilima cha alwafa, waman awfa bima ahada alayhi Allah, yeyote atakayetekeleza alwafa wa kulipa ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemfanyia, wa kutekeleza ahadi yake alomwahidi Mwenyezi Mungu, wa kutosahau mazuri aliyotendewa na Mungu, akitekeleza, fasayutihi ajran adhiman, Mwenyezi Mungu mja huyu atampa ujira mkubwa, ambao mjira huo mkubwa huo anaujua mwenyewe Mwenyezi Mungu ulivyo. Kwani Mungu akisema mkubwa, si hatuwezi kusema ni kiasi gani, tani 100 au alfu au milioni. Allah ndo anajua ujira mkubwa umekaa vipi. Nini ujira mkubwa huo umesababishwa na wewe kuwa na khuluqu, faman awfa bima ahada alayhi Allah. Sasa je, tufikirie kuanzia tulipokuwa katika ulimwengu, tuna akili zetu, ni mara ngapi tumeyatekeleza yale tuliyomwahidi Mwenyezi Mungu, na ni mazuri mangapi aliyotutendea Mwenyezi Mungu ambayo hatujayasahau, tunayakumbuka. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, kaifa ashkuruka wa shukri laka ni'matun ukhra tahtaju ila shukri. Ya Rabbi, nitakushukuru vipi mimi mpaka niwe hakika nimekushukuru, wakati kule kusema kwangu alhamdulillah ni neema nyingine ambayo inahitaji nayo kushukuru vile vile. Musa amejua kwamba hizi ni neema za Mungu ambazo haziwezi kushukurika kama utataka hasa kuzishukuru, kwa sababu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mungu hamuwezi kuzidhibiti idadi yake. Hawa waja wa Mungu wameyatambua hayo, wakaishi vizuri katika ulimwengu. Nitakushukuru vipi ya Rab, wakati hata shukrani zangu ni neema nyingine inahitaji shukrani? Allah akamwambia ya Musa, man arafa dhalika faqad shakarani, usijali, atakayejua hilo katika uhai wake wote kwamba hata kushukuru ni neema inayohitaji shukrani, huyo ameshanishukuru. Ana haja hata kusema alhamdulillah, maadamu anajua kwamba Mungu, kushukuru kwangu ni neema ulionipa, nimeafikiwa. Wala haula wala quwwata illa billah. Hata shukrani yako kusema alhamdulillah, kama si taufiki ya Mungu huwezi kusema alhamdulillah, lakini umesema kwa sababu Mungu amekuafikia. Sasa hata alhamdulillah yako ni neema nyingine. Sasa itashukuriwa na nini hiyo alhamdulillah, kama alhamdulillah yenyewe ni kiungo cha kushukuru neema ya Mungu? Basi ni mambo makubwa yanayotufungamana sisi na neema za Mungu ambazo leo tumesahau shukrani zake. Na dalili ya kwamba tumesahau shukrani zake, hatujarudisha uzuri wake, hatujakuwa wenye kutekeleza ahadi zetu, dalili ya hakika ni kwamba sisi Hatutaki kufanya ibada. Sisi tunasahau amri alizotuamrisha Mwenyezi Mungu. Sisi tunasahau malengo ambayo tumeletwa katika huu ulimwengu. Lengo letu nini? Wengi tunafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya kustarehe. Ndio maana mtu anaambia niache nistarehe, niache nitumie wakati wangu, niache nitumie pesa zangu, niache nitumie uzuri wangu, niache nitumie mali yangu, niache nitumie cheo changu, niache, niache, niache mpaka mwisho wa niache zote. Lakini unasahau lengo lako la wewe kuja hapa ulimwenguni kitu gani? Lengo ni nini Waislamu? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ukifanya ibada umekumbuka na kutekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mungu alituuliza, alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Wakasema naam, bala, wewe ni Mola wetu kabisa. Sasa msiende huko ulimwenguni mkakataa kwamba mimi si Mola wenu. Tumekuja hapa tumekataa kwamba Mola ni Mola wetu. Mimi si ndo Mungu wenu? Tukasema bala, ndivyo ilivyo, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo Mola wetu. Msiende ulimwenguni mkasema si hatuyajui haya. Msiende kumfuata Ibilisi, huyu si ni adui yenu na baba yenu tulimuonyesha. Ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Huyu ni adui yenu, wewe na mkeo, wewe na mkeo na wanao nyote adui yenu Ibilisi. Msimfanye ndo rafiki. Hatukuyasahau haya, leo tumeyasahau. Ibilisi ndo waliyuna, Mwenyezi Mungu ni adui yetu, Ibilisi ndo rafiki yetu. Ibada hatuzifanyi, amri zake hatuzitekelezi. Sasa ili uitwe kwamba wewe una khuluqu na tabia ya wafaa kwa Mwenyezi Mungu, lazima uwe na mambo matatu unayafanya: al-imanu billah wal amalu bima amaraka bihi wajtinabu amma nahaka anhu wal ikhlasu fil amal. Mambo matatu haya ni mihwar inayomuonyesha mja ametekeleza ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu, japo atakuwa mpungufu kwa udhaifu wa kibinadamu, lakini amesimama kwa kadri ya uwezo wake na hakusahau zuri alilotendewa na Mola wake ambalo yeye anafurahia hapa ulimwenguni kwa njia moja au nyingine. Imanu bihi, muamini Mwenyezi Mungu. Alamalu, tenda kazi, amali njema, yale ambayo Mungu amekuamrisha, jiepushe na yale ambayo Mungu amekukataza. La mwisho, kuwa na ikhlas katika amali zako, uwe unatenda haya kwa sababu ya Mungu peke yake, hakuna mwingine yeyote. Lakini leo haya mambo iman zinaregarega, alamal ndo hivyo hivyo, ikhlas ndo kabisa.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.